La Uwakala wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.
Habari mpenzi mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Leo moja kwa moja tupo katika mradi wa ujenzi wa kituo cha utafutaji na uokoaji kilichopo jijini Mwanza. Ujenzi wa kituo hiki utarahisisha shughuli zote za mawasiliano pamoja na uokozi kwa abiria wote au watumiaji wote wa Ziwa Victoria. Ungana nami Jeffa Jenkins Matumba mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu.
Ya, ile eneo ni serikali imetoa wilaya ya Ilemela ina zaidi ya square mita 13,000 eneo lote. Actually sio hapo walipo hodi tu, ni mpaka kule ziwani. Tutakuwa na gati la kufunga vyombo. Ni kituo cha kikanda kita coordinate shughuli zote za utafutaji na uokoaji kwenye maji ya Ziwa Victoria. Tunashare maji na Kenya, Uganda na sisi Tanzania. Sisi tuna asilimia kubwa zaidi ya maji, wenzetu Kenya wana asilimia 6, sisi tuna 51 na Uganda zilizobaki. Kwa hiyo mnaona kwamba upande wetu huku ni muhimu sana kuwa na hiki kituo, ndio maana kimejengwa eneo letu hili. Ni kituo cha kuratibu, kitaratibu kwamba kitaratibu watu wote, wadau wote wa utafutaji na uokoaji katika maji. Wadau ni wengi kama polisi, marini, polisi, I mean Navy, makampuni ya meli, fire and rescue, mahospitali, wote ni wadau wa utafutaji na uokoaji. Kwa hiyo kituo hiki kiko kwa ajili ya kuratibu, na hapa atakuwa nakaa mratibu wa kanda. Kwa hiyo tutaratibu uokoaji na utafutaji Tanzania, Kenya na Uganda. Kuratibu sio tu mpaka meli, ni vyombo mpaka vidogo vya kawaida. Kutakuwa na njia za mawasiliano mpaka ya simu, simu za kawaida. Hata usipokuwa na smartphone utakuwa na mawasiliano kuja kupiga kwenye kituo na tutakujua uko wapi na tutatuma chombo kikufuate hapo ulipo. Kwa hiyo wadau wa utafutaji na uokoaji ni mpaka wale wavuvi wa kawaida. Mvuvi mwenyewe ni mdau. Kwa hiyo ukiona mwenzio amepata matatizo baharini, ziwani, utakuwa na namba za kupiga za kuja kwenye kituo za bure, utapiga na tutatoa msaada popote ulipo. Nia ni kufanya shughuli za maji ziwe salama sana, kwamba uende majini ukafanya uvuvi lakini uwe salama, usipoteze maisha, usipoteze mali yako.
Kwa majina naitwa Engineer Ayubu Bahati. Kwa hapa mimi ni Clerk of Works, msimamizi wa mradi upande wa client, ambaye client ni Lake Victoria Basin Commission. Na kituo hiki kinajengwa kwa sababu ya ni kituo cha uokozi majini kama jina linavyosema, na ni mradi ambao uko chini ya kwa sasa hivi ni kati ya Tanzania na Uganda ndio wana finance mradi, na mradi unategemea kugharimu mradi ni wa dola milioni 1,870,000. Na katika contract huu mradi ni wa design and build, yani consultant na contractor ni watu wamoja, wanafanya kazi ya kudesign kama ni michoro kila kitu, alafu ndo ujenzi. Sasa hivi tuko kwenye stage ya ujenzi, design stage imeshaisha na duration ni mwaka na nusu, kwa maana kwamba miezi 6 ni kwa sababu ya design na miezi 12 kwa sababu ya ujenzi ambayo ni construction. Mkataba ulisainiwa mwaka jana tarehe 27 Aprili mwaka 2023 na kazi rasmi zilianza tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023 kwa maana ya design stage. Design stage ilikuwa ni miezi 6, lakini kulitokea na mapungufu, kwa hiyo design stage imeenda mpaka miezi 7 ambayo ni mwezi wa 12. Kwa hiyo mkandarasi kwa upande wa construction tumeanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023, ndo kazi ya ujenzi imeanza rasmi. Kwa maana hiyo tunategemea by November this year kazi iwe imekamilika. In fact jengo letu ni la ghorofa moja, kama tulivyosema ni jengo la uokozi. Kwenye ground floor tutakuwa tuna sehemu ya training na kama boardroom ambayo training zitakuwa zinafanyika kwa several nani, tutakuwa tuna sehemu ya canteen, kitchen na sehemu ya mapumziko, kwa mfano kama sehemu ya kupumzisha watu labda wametoka kwenye ajali au nini. Alafu first floor tuna sehemu za kuna theater ambayo ni operation room theater. Kuna sehemu ya ku adjacent, kuna sehemu ya wanasema kama sehemu ya kuangalia kwenye screen kitu kinachoendelea ndani ya theater. Kuna office, kuna coordination office, alafu kuna administration office, kuna server room, alafu kwenye terrace floor ambayo ni juu kutakuwa kuna sehemu ambayo kutakuwa kuna minara sababu ya communication, kutakuwa na sehemu sababu ya water tanks na solar panels sababu ya kuongezea nguvu za umeme. Pia kwenye huu mradi kutakuwa kuna jengo, kwa maana ya jengo kuna external works Ambao tutajenga fence eneo lote, kutakuwa kuna sehemu za parking bay, kutakuwa kuna guard house, kutakuwa kuna power room, kutakuwa kuna garbage collection point, alafu tutakuwa tuna jet ambayo inakwenda mita 40 ndani ya maji. Kwa maana tutakuwa tuna kwenye huu mradi, nje ya huu mradi kutanunua na boti kwa sababu za kurescue. Kwa hiyo boti itakuwa kuna mita 40 kutoka kwenye shore ya maji kwenda ndani, tutajenga jeti ambayo itakuwa inafika kule. Na kama tunavyosema, this is the coordination center, ni kama call center. Kwa hiyo kutakuwa kuna mawasiliano kati ya nchi zote ambazo zinazunguka Ziwa Victoria. Tuna maana Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa sasa hivi huu mradi uko chini ya Uganda na Tanzania ndio waliingia MOU. Lakini tunategemea baadaye pia Kenya wataingia. Kwa maana kwamba kutakuwa kuna namba ambayo itakuwa ni common kwa yeyote ambaye amepata tatizo ndani ya maji, akipiga any centers zitakuwa zinaweza kupata ile signal na kuweza kuangalia who is close to that area kwenda kufanya rescue kutokana na zile boti ambazo zitakuwa ziko aligned kwenye vile vituo tofauti. Kwa hiyo hiki hapa kitakuwa ni kituo kikubwa na kutakuwa na vituo vidogo vidogo tofauti kwenye sehemu tofauti. Kwa mfano Tanzania tunategemea kuwa na vituo vidogo vitano ukiondoa hiki. Uganda watakuwa navyo 9. Kenya wanajenga wenyewe, kwa hiyo na wenyewe baada ya chip in tutajua watakuwa na vituo vingapi. Lakini tunategemea baadaye kutakuwa ni kitu kimoja kama East, yani hizi nchi tatu. Malengo halisi ya huu mradi kama nilivyoeleza ni kituo cha uokozi. Kwa hiyo tunategemea itasaidia sana wavuvi, hasa ni wavuvi kwenye Ziwa Victoria. Kuna ajali zinatokea, wanashindwa kuwa rescued nini. Kwa hiyo kikubwa ni kurescue, alafu faida kubwa kwa sababu this project is under the multinational Lake Victoria Communication and Transport Project. Kwa hiyo itaize usafiri majini na communication. Vile vile itasaidia poverty reduction kwa upande wa wavuvi, watakuwa wanafanya biashara kwa urahisi zaidi kwa maana ya communication na hiyo transportation ndani ya maji.
Kwa majina naitwa Abdulkarim Mushi Rugera. Kituo hiki kimekuja maeneo haya Ilemela, Mwanza, mkoa wa Mwanza. Kwa mazingira tulionayo imekuja kutusaidia mazingira ya maisha ya kifamilia, kutuposti, na pia faida ya kwanza katika uokozi wa Ziwa Victoria na wavuvi pia, na tukiwemo hata sisi pia wenyewe ambao tuko shughuli ndogo ndogo za uvuvi, na pia mazingira ya kifamilia imekuja kutusaidia kwa mazingira ya kazi, maana tunanufaika kikazi hapa, fedha na majukumu mbalimbali. Vijana kama sisi ambao tuko mtaani hatuna namna yoyote ya kufanya, tumepata na fursa ya kazi hapa.
Kwa majina naitwa Jonas Joseph, ni mwenyeji wa hii mtaa ya Ilemela. Huu mradi wa uokoaji unatusaidia sisi vijana wa Ilemela kukidhi mahitaji yetu. Kwa mfano sisi wengine ni wahitimu wa kidato cha 4 nini, tunakuja hapa kujipatia baadhi ya hela ili tuweze kusaidiana wazazi wetu kumaliza shughuli zingine nyumbani, hata sisi binafsi ni kujipatia kama ni sabuni nini ya. Alafu pia huu mradi pia ni una faida kwa wavuvi wetu katika hilo ziwa Victoria hapo hivi. Kwa labda mtu anaweza kuwa yuko kwenye shughuli zake akapata madhara, kwao atafaidika kupitia huu mradi.
Mpenzi mtazamaji wa Safiri na TASAC, mpaka hapo na imani umepata kujua zaidi kuhusu mradi wa ujenzi wa kituo hiki ambacho unasimamiwa na shirika la Wakala wa Meli Tanzania. Mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Jeffa Jenkins Matumba, mpaka kipindi kijacho, kwa heri.
Wakala wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.